Kuna wakati unapotaka kusaidia kitu unachokipenda lazima uzungumze ukweli. Na ukweli huu kuna wakati huo unanifanya mimi nionekane kwamba sio mwana Simba na sieleweki. Lakini kiukweli REFARII kama angechezesha mpira jana kwa haki, tulikuwa tunakufa kama goli 8 hivi. Serious. Yaani kama ingekuwa yuko fair.
Unatumika sana.
Yaani kama serious, kama yuko fair, yuko fair.
Wewe unatumika sana, nakwambia.
Yaani refa aliharibu, yani aliharibu.
Wewe unatumika. Goli nane za wapi? Hebu zihesabu hizo nane zilizokataliwa.
Acha jazba, acha jazba.
Meja, goli 8.
Yes.
Zihesabu.
Sio zihesabu. Yaani alikuwa anaua mashambulizi ya Yanga. Alafu alikuwa sisi tunacheza faulo nyingi. Yaani mpaka anakuja kutupa sisi kadi ya njano. Yaani Yanga kashapa kama kadi mbili. Yaani kuna rafu fulani ambazo zilikuwa zinachezwa na Simba. Mpaka unaangalia mpira unasema jamani huyu refa namna gani vipi? Kiukweli REFARII alishindwa kumudu pambano. Ni kwa sababu gani mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga walalamike kwa refa? Kwa sababu namna ambavyo wamepata ushindi. Kama ingekuwa Yanga hajapata ushindi, afu Simba angetangulia kwa goli moja, pengine mpira ungekuwa na vurugu sana. Kwa kifupi, refa wa jana hakuchezesha fair. Hiyo swala sio penalti ya mwisho nani na mimi sizungumzi hivyo. Nazungumza mpira mzima. Tuseme hiyo penalti ndio tungepewa Simba, alafu matukio angeyabalance vizuri, tulikuwa tunakufa. Kiukweli jana tulicheza mpira wa hovyo na tulikuwa tunakimbia kimbia tu.
Mimi ndo hapo napokataa.
Tulikuwa tunakimbia kimbia tu.
Mimi ndo hapo napokataa. Mimi ndo hapo napokataa.
Hakuna mpira wote.
Hebu jaribu kuzungumza ukweli.
Na, Kasuga,
Simba kwa unaijua ile ndio ile hiyo na leo. Leo
Chukua City. Huko cha Simba hana muda mrefu pale.
Aya.